Sheria nchini ili kujua athari za maamuzi ya mahakama kwa wakili huyo na changamoto anazokumbana nazo. Runinga ya Look Up imemhoji wakili Robin Karani. Tupate mahojiano hayo ya moja kwa moja.
Chief Justice Madam Martha Koome ako na nguvu kulingana na sheria ya mawakili ambayo inaitwa Advocates Act ya kuweza kumshutumu wakili ambaye katika kesi anaonekana kuwa na uraibu. Na kwa hivyo kusema kwamba sio halali nitakuwa kidogo nimepita mpaka. Ndio kwamba koti lenyewe na jaji mkuu wako na ile power ama authority ya kufanya mambo mbili tatu kwa wakili ambaye anafanya makosa kwa kesi yake. Anaweza kuwa ako na kitu tunaita conflict of interest, anaweza kuwa amekosa kufuata amri ya koti ambayo ni contempt of court, na anaweza kuwa pia ako na professional misconduct ya kwamba vile anavyojibeba sio haistahili kwa kitu tunaita officer of the court. So pale kwa hiyo mchakato unajipata ya kwamba ndio kwa pande moja jaji na koti wako na ka nguvu kiasi ya kumrekebisha wakili ambaye anaenda nje, lakini utapata ile kitu ambayo inafanya Ahmed Nasir awekwe kwenye hiyo marufuku ni kesi ambayo ilifanyika wakati jaji mkuu ambaye hapo saa hii hakuwa ameingia kwenye koti kuu la Kenya. Kwa hivyo ilifanyika na jaji mkuu akiwa David Maraga, na sasa wameamua kutumia hiyo kama kwa sababu hii wakati mkono mmoja wa serikali ambao ni judiciary umekuwa ukipigana na executive unaoongozwa na rais, na walikuwa wameongelea kuhusu maridhiano na mazungumzo kati yao kulingana na mambo yenye wanabishania, na ukapata pale Senior Counsel Ahmed Nasir akaweza pia yeye kuingia kwenye mitandao na kuongelea mambo haya na kusema ya kwamba mkono wa judiciary umekuwa na corruption mingi, na ndipo wakaingilia kati wakasema kwamba tulipokuonya mara ya kwanza katika ile kesi inakaa haukusikia, kwa hivyo tumekufungia wewe, tumefungia wale ambao unafanya kazi nao, na tumefungia wakili yeyote kukusimamia katika Supreme Court. Na hapo ndipo unapata mawakili ama chama cha mawakili kinasimama na kusema haiwezi kuwa hivyo, sababu leo itakuwa Ahmed Nasir, kesho itakuwa mimi Karani. Yeye mwenyewe kama senior wetu ama ambaye amechukua hiyo taji la senior counsel ameona ni vyema kuenda kwenye koti la East Afrika Mashariki kuongelea kuhusu mzogo kati yake na jaji mkuu wa Kenya. Hii opportunity ambayo Ahmed Nasir ako nayo inaweza apply kwa pale, kwa sababu sio yeye peke yake. Kesho inaweza kuja ikawa mimi. Hao Supreme Court ambao wamemfungia wakisema wamemfungia yeye, wamefungia wale ambao wanafanya kazi kwa ofisi yake na wakili yeyote ambaye atafika kwenye Supreme Court kumsimamia Ahmed Nasir. Kumaanisha kisheria inatufungia sisi wote kama mawakili, inafungia wale ambao wanafanya kazi na yeye, na pia inafungia Mkenya wa kawaida, kwa sababu wewe kama mnunuzi wa products na mnunuzi wa services, kiusheria inakuwa ni ile kitu tunaita legal services. Wewe kama mnunuzi wa legal services uko na haki ya kumchagua yeyote.
Na mtazamaji.